Maftaha Abdallah Nachuma, mbunge wa Mtwara mjini, sasa aulize swali lake.
Mafuriko yanayotokea Mtwara mjini kila mwaka hasa katika kata ya Shangani, Kuoni, Magomeni na Ufukoni yanasababishwa na miundombinu mibovu ambayo imejengwa chini ya kiwango. Je, serikali iko tayari sasa kujenga upya mitaro na madaraja pamoja na miundombinu?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maftaha Abdallah Nachuma, mbunge wa Mtwara mjini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2015-2016 imetenga dola za Kimarekani 540,000 kupitia mradi wa Tanzania Strategic Project TSP kwa ajili ya upembuzi yakinifu, usanifu na ujenzi wa mradi wa barabara ambao utahusisha ujenzi wa mitaro na madaraja ambao utahusisha uboreshaji wa miundombinu iliyoharibika na mvua. Utekelezaji wake uko katika kukamilisha hadidu rejea ili utaratibu wa manunuzi ya kupata mkandarasi mshauri ziweze kufikika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeshaanza matengenezo ya barabara ya Mikindani hadi Mchuchu hadi Lulwe kwa kiwango cha lami, ambapo katika mwaka wa fedha 2013-2014 kilomita 1 ilitengenezwa kwa kiwango cha lami. Aidha, ili kuhakikisha barabara hiyo inapitika wakati wote, serikali katika bajeti ya mwaka 2016-2017 imetenga shilingi milioni 89 kwa ajili ya kuifanyia matengenezo. Azma ya serikali ni kuijenga barabara hiyo yote ya kilomita 11 zilizobaki kwa kiwango cha lami kadri upatikanaji wa fedha utakavyoruhusu.
Mheshimiwa Nachuma, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Spika, Mtwara mjini kila kipindi cha masika maji huwa yanajaa na mafuriko yanatokea na serikali inatoa kilo 16 za unga. Je, serikali iko tayari hivi sasa kusema tarehe ngapi itaanza ujenzi wa miundombinu Mtwara mjini? B, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri kadanganywa katika jibu lake niliyouliza kwamba barabara ya Mikindani Lwelu itajengwa lini kwa kiwango cha lami, yuko tayari hivi sasa kufuatana na mimi kama mbunge ili aweze akajionee mwenyewe kwamba kadanganywa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza la Mheshimiwa Nachuma kama ifuatavyo. Swala ni lini barabara hii itajengwa? Nadhani katika jibu langu la msingi nimesema katika mradi ule wa Strategic City ambapo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna maeneo mbalimbali ya miji ambayo imejengwa miradi hii. Hata ukiangalia pale Tanga, ukiangalia Mbeya, ukiangalia Arusha, huu ndio mpango mkakati, na hivi sasa tunaenda hata katika jiji la Dar es Salaam. Lakini eneo hili tumesema kwamba mchakato wake sasa uko katika hali ya manunuzi. Lengo ni nini? Ni kwamba bajeti hii sasa mchakato utapokamilika, maanake miundombinu inaenda kujengwa. Lakini kusema kwamba nimejang'anya au vipi litafika kule Mtwara, naomba nikwambie Mheshimiwa Mbunge, sio Mtwara peke yake. Nitahakikisha maeneo yote ikiwemo pamoja na Mtwara, nende nikakague maeneo ya field, na hii ndio kazi kubwa tulikuwa tukiifanya. Lengo letu ni nini? Kuweza kufika kila maeneo, kubaini changamoto mbalimbali. Na hasa katika kipindi hichi mvua inanyesha, maeneo mengi sasa hivi yameharibika. Taarifa ya habari pale ukiangalia jana Kyela, ukiangalia Morogoro na maeneo mbalimbali yameharibika. Kwa hiyo ni jukumu la ofisi hii kufika kila mahali kubaini kwamba uhalisia wa eneo ile, ili mradi wananchi waweze kupata huduma inayokusudiwa na serikali yao.